Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kutujalia afya wakati huu ambao ni wakati mzito, wakati ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika na kuweza kuleta mojawapo wa adhabu katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa hakika korona kama tunavyoifahamu imekuwa imeshida kudhibitika katika dunia, kwa sababu japo kuwa wengi wanasema na mengi yamesemwa kuwa ni katika maradhi yaliyotengenezwa ama ni katika maradhi ya kutengenezwa, lakini sisi tunaamini kabisa pia ni katika adhabu za Mwenyezi Mungu, na hakuna lilokubwa isipokuwa kurejea katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika kama vijana wa Tawhid Islamic Preachers tumeanza ukumbi mwingine mpya wa kuweza kuelimisha na kutangaza hii dini yetu ya Kiislamu kimtandao. Sasa hivi kama tunavyofahamu katika nchi nyingi, karibu nchi zote duniani, Bwana Saidi, tunaona kwamba mikutano, mikusanyiko
Dunia nzima imefungwa kwa sababu ya dhara kubwa la corona.
imefungwa. Hii corona imekuwa hatari
Tena Sheikh Yusuf, cha kushangaza ni kwamba acha mikutano peke yake, mpaka katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti, nyumba za Wakristo za kuabudia na zinginezo zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na nguvu yake kujionyesha utajiri wake na nguvu zake, leo nyumba za ibada pia zimefungwa kwa sababu ya janga la corona.
lilokubwa sasa hivi mpaka katika nyumba za Allah zilizotukufu zaidi duniani.
Naam, Sheikh Yusuf, sehemu ambayo tunabana.
Allah anasema wa hadha albaladil amin, yani mji wenye salama na amani, mji wa Makkatul Mukarrama.
Allahu Akbar.
Imekuwa sasa hata sala zinafungwa, inakuwa Ijumaa juzi imesaliwa na watu 40 peke yake katika masharti ya sala, na inafikia mahala mpaka masjidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule katika mji wa Madina pia imefungwa, na ni katika misikiti mitukufu sana.
Ya sala imefungwa. Allahu
Hili ni janga kubwa sana limetufikia sisi katika wanadamu, na tujue kwamba Allah amekasirika. Kwa sababu ndugu yangu Saidi, tukirudi katika Qur'ani kuna maneno Allah anasema katika Qur'ani.
amekasirika kweli. Naam. Naam.
Hebu nifungulie Qur'ani sura ya nini? Nadhani sura ya 12 aya ya 40 kama sijakosea.
Sura ya 12 aya 40 Qur'ani inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Ndio.
12 aya 40.
40. Ndio.
Hamwabudu badala yake Mwenyezi Mungu.
Kidogo nimeteleza. Aya inasema kwamba kama Mwenyezi Mungu asingelikinga baadhi ya watu kwa wengine, bila shaka
Misikiti,
zingevunjwa misikiti, nyumba za ibada ambazo ni misikiti, makanisa na masinagogi pia.
nyumba za ibada. Naam. Kweli Sheikh Yusuf, ambamo jina la Mwenyezi Mungu
Yani ndani ya misikiti jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kabisa. Kwa hivyo utakuta kidogo wakati tunapoendelea tutaweza kuipata na kufahamu ni aya ya ngapi na ni sura ya ngapi katika Qur'ani. Allah ashasema kabisa kwamba yeye ndiye analinda nyumba za ibada, misikiti, mahekalu, makanisa, yote iko katika ulinzi wa Allah, na kama sio Allah zingelivunjwa.
kabisa Sheikh.
Haya tunashuhudia kwa sasa, kwa sababu imefikia kiwango, wacha sasa kuvunjwa, ziko lakini hazifanyiwi ibada. Hii ni hatari moja, na inatuonesha sisi wote wanadamu, Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu, turudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, subhanallah.
Hakuna nusura kwetu, hakuna nusura ya haya maradhi na mengine mengi isipokuwa kurejea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu kidogo turudi katika Biblia tuangalie wana wa Israeli walipokataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, walipoasi sheria za Mwenyezi Mungu, ni majanga gani yaliyowafikia na ni janga gani ambalo Mwenyezi Mungu anaahidi kufikia watu ambao Wanaokiuka na kuruka mipaka ya dini ya Allah. Hebu niangalilie katika kitabu cha Kutoka 9:14. Hapa kuna mafundisho muhimu.
Kutoka 9:14.
9:14 Kutoka.
Kutoka 9:14 inasema hivi.
Ndio.
Kutoka 9 mstari wake wa 14.
Naam.
9:14.
Ndio.
Najua ni mwindo mpya wa da'wa.
Hapa lazima tufikishe da'wa, watu wajue ukweli wa maneno kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Wakiwa manyumbani, usitosheke na kuridhika ati kwa vile nyumba za ibada zimefungwa.
Basi usifanye ibada.
Ndugu zangu, hii ni hatari kubwa. Nyumba za ibada zimefungwa, hii inadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukasirikia mpaka sisi wenye kukusanyika katika nyumba za ibada. Ina maana hatutepatia Mwenyezi Mungu haki yake, kwa sababu kuna haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Anasema la, yani mimi sikuwaumba majini na watu katika sura ya 51 aya 56, ila liyabudun, isipokuwa tumwabudu.
Tumwabudu Mwenyezi Mungu.
Haki ya yetu kwa Allah, haki yetu kwa Mwenyezi Mungu ni ibada, lakini wanadamu wengi tumekata ibada za Mwenyezi Mungu, na wengine tunafanya ibada si kwa ajili ya Allah, tunafanya ibada pengine kujionesha, tunafanya ibada tunaabudu visivyostahili kuabudiwa. Leo Allah amekasirika.
Amekasirika.
Sikiliza Mungu alipokasirika katika Biblia anasema nini? Tutakuja polepole mpaka tuone Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'ani. 9:14 kitabu cha Kutoka.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Naam. Ndio. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema leo wanadamu wangapi wanamfananisha Mungu na viumbe?
Ni wengi sana
Wengi. Chanzo ni kimoja, mojawapo wa chanzo ya Mwenyezi Mungu kuleta mapigo, mojawapo ni wanadamu kumfananisha Mungu na viumbe.
kabisa.
Mara mtu anasema anafanana na Mungu. Hii hatari shekh.
Mwingine anasema yeye ndiye Mungu wa saa.
Mwingine anafikia ajabu. Juzi nilisikiza clip ambayo pia bwana Said tutaiweka katika hii katika editing yetu.
Naam. Ka editing yetu inshallah utaikuta.
Nimemsikiliza Pope akisema kwamba ilikuwa imepangiwa kiasi mpaka yeye mwenyewe kutangazwa kwamba yeye
Veloce perché a me dà gioia che voi siete riuniti per lodare Gesù Cristo, l'unico Signore, e pregare al Padre e ricevere lo Spirito. E questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo. È nostalgico perché, ma succede come nei quartieri fra noi, no? Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano. E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati. Separati perché i peccati ci hanno separati, i nostri peccati, i malintesi nella storia, ma una lunga strada di peccato comunitario. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa, tutti siamo peccatori, eh? Soltanto uno è giusto, il Signore.
Ndiye Mungu. Wakawa mpaka wanamwabudu Pope.
anasema kuna watu wanamwabudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Pope mwenyewe katika hili janga, baada ya kutoka hili janga la corona, ametoa baadhi ya siri
Zilikuwa zimefichwa kabisa
za kule kanisani. Anasema watu wanaabudu Maria ambaye amekufa.
kabisa.
Watu wanaweka sanamu za watu waliokufa wanaabudu. Hii ni hatari moja
E dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello, eh?
inamkasirisha Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala
Tukikumbuka katika Taurati ya Musa, Mungu alisema usijifanyie mfano sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu au kilicho chini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia.
mbinguni duniani
Mwisho Mungu anasema nini? Kwa kuwa mimi mwenye nini?
ni Bwana Mungu wako mwenye wivu.
Ana wivu. Kwa nini yeye ana haki ya kuabudiwa tunakosa kumwabudu?
Yaani kikumbuka Sheikh Yusuf katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema zinakaribia mbingu kutatuka.
Naam. Katika tamko
Tamko, katika tamko tu la kutamka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na mwana ama yeye kuna Mungu mwingine zaidi yake, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na milima kuanguka katika vipande vipande kwa kule kudai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto.
Hatari sana. Amejifanyia mtoto. Na utaona katika mihadhara ambayo tumekuwa tukitembea katika nchi yetu ya Kenya na kukutana na baadhi ya waumini wakubwa wa dini mbalimbali, unakuta mtu anakuuliza swali, anasema Waislamu waongo, wanafiki, mbona mbingu hazitatuki?
Sana Sheikh Yusuf, mbalimbali kabisa. Bwana, hizi mbingu hazitatuki, milima, mbona milima ianguki?
Wanauliza mbona hii ardhi haipasuki?
Tunaona iko sawa tu, kwa nini haianguki?
Niliwahi kusikia moja katika wachungaji wakubwa akituuliza hili katika mijadala, anauliza kwa nini milima ianguki kapasuka pasuka kama si unafiki wa Waislamu.
Nakumbuka katika mijadala baadhi ya mamurtad na wengine wa sabato kweli, nadhani hata wale wanafuatilia katika YouTube hizo vitu wameona.
Wameona hizi ni baadhi, ni kama vile kudai, wanadai ni kama wanadai hasira ya Mwenyezi Mungu, wanataka kuona mbingu zikitatuka.
Ishuke. Wanauliza hii hasira itashuka lini, mbona hatuioni?
Wallahi ni hatari sana,
Yaani wamechukua zile mienendo za wana wa Israeli kabisa, tabia zao
zile zile tabia zao. Ndio Mungu anasema ataleta mapigo yake juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako, nao watajua kwamba hapana mfano mmoja mfano wa Mungu.
juu ya moyo wako ya watu wako kabisa, wa Mungu duniani ulimwenguni mote.
Hebu telemka chini.
Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuonyesha mkono, kuwanyoshea mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, yaani ni ugonjwa wa tauni,
Ndio. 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 Mwenyezi Mungu anasema katika hasira zake atapiga hawa watu kupitia ugonjwa wa tauni, baada ya wao kumwasi Mwenyezi Mungu na kumfananisha Mungu na viumbe.
wa tauni. Allahu Mwenyezi Mungu
Mungu ndani ya Biblia amesema mojawapo wa adhabu anayoleta ni ugonjwa wa tauni.
kabisa,
Ugonjwa wa tauni uliweza kushuhudiwa duniani, uliweza kuangamiza watu wengi sana.
dunia nzima watu wengi sana, wengi sana sana sana,
Ugonjwa wa tauni huo, ina maana mojawapo wa adhabu za Mwenyezi Mungu analeta maradhi.
analeta maradhi
Maradhi. Angalia sasa hivi tuko na janga kubwa la maradhi ya corona.
ya corona
Inasemekana kwamba kama tulivyoona na kufuatilia baadhi ya mitandao na mashehe na mazungumzo na pia maulama zetu na nini na wasomi madaktari, inasemekana huu ugonjwa umetokana na mchanganyiko wa viini vinavyotokana na nyoka na popo.
ya mashehe ya mitandao na mashehe zetu maulama, na mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu, wasomi madaktari na popo
Yaani leo kama tungetii amri za Mwenyezi Mungu, haya maradhi hayangetufikia, kwa sababu katika ratiba ya vitu ambazo alizoharamisha Mwenyezi Mungu ametuwekea katika Qur'ani na katika Biblia, ameweka baadhi ya vitu vilivyoharamishwa, lakini sisi wanadamu tunakuwa wakaidi.
za Mwenyezi Mungu haingekuwa ni kweli kabisa.
Sasa Mungu ametujalia kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna ngamia, kuna kondoo.
Mbuzi, ngamia, kuku, kila kitu iko.
Sasa popo amtakia nini zaidi?
Wamfuatia nini kule ukimla na yeye mwenyewe anatisha Sheikh, inatisha.
Popo mwenyewe unamuona sura yake yuatisha. Juzi tulikuwa kule Mombasa, kule Shimoni, kule Shimoni pale, ndani ya lile shimo, the caves zile zilikuwa zikikaa slaves, uliwaona popo wanakaa milioni kwa mamilioni.
Mombasa mashimoni kule nakumbuka kabisa, wanakaa pale wanatisha.
Popo mwenyewe ukimwangalia, subhanallah.
Nikikumbuka yule mwenye kutuonyesha alikuwa akituelezea kwamba kama kuna kitu ambacho ni sumu sana, sumu kama na popo mwenyewe ni ile kinyesi chake ama ile mavi yake na mkojo ile inaanguka pale, ni hatari sana kwa mwanadamu.
Naam. Ni hatari kwa mwanadamu,
Mavi yake tu peke yake ni hatari kwa mwanadamu ikikaa sana. Huwezi kuweka kwa fertilizer kama vile tunachukua ya ng'ombe ya mbuzi ukaweka pamoja ukaifanya fertilizer, hii inaua, inakuwa ni sumu.
hatari sana hiyo. Inaua nchi, inakausha nchi.
Allahu Akbar.
Ukichukua mavi ama kinyesi cha popo uende upeleke kwenye ardhi ambayo inakuzwa mimea, viazi na kadhalika, inaua hiyo ardhi kabisa.
Inakuza mimea na nini, inaua kabisa. Sasa je, popo mwenyewe?
Sasa hiyo kinyesi chake.
Hiyo ni kinyesi chake, popo ni mwenyewe itakuwaje?
Sasa walikula popo na nyoka.
Kabisa Sheikh, na nyoka
Leo watu wangelitii amri ya Mwenyezi Mungu wakakula vizuri vilivyohalalishwa. Allah anasema kulu min taibatu ma razaknakum, kuleni vizuri tulizo waruzuku.
mara zakna waruzuku
Na ndio sasa tumefikia hicho kiwango. Leo kila mwanadamu sasa anatafuta cha halali.
kabisa.
Mwenyezi Mungu unaona anasema mkimwacha ataleta mapigo.
Alafu shekhe, kwa hii aya umetoa baada ya kuleta ugonjwa, Tumeona Waisraeli waliangamizwa na ugonjwa wa tauni, wakafa wengi sana, wengi walikufa sana tukifuata historia.
Naam. Naam. Tauni. Naam. Naam.
Pia Mwenyezi Mungu anasema, ningependa uongezee hapa Sheikh Yusuf, nawe ungekataliwa mbali.
Naam.
Yaani baada ya wewe kuasi ukapigwa na tauni, Mwenyezi Mungu akakuangamiza, akakuletea magonjwa. Kuna kitu kingine ambacho tunaona kando na corona, Mwenyezi Mungu anawakataa.
Mungu anakukataa. Na ndivyo inakaa Waislamu, ndugu zangu Waislamu, samahani, na wasiokuwa Waislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu.
Uislamu
Leo Mwenyezi Mungu anatukataa mpaka ndani ya misikiti hatukubalishwi, ndani ya makanisa Mungu hataki twende.
hatukubalishwi kabisa.
Leo imefikia kiwango Mungu anatuweka kando kwa sababu ya maasi ambayo tunayatenda, kwa sababu ya madhambi ambayo tunayatenda. Tuliona katika nchi za Europe juzi juzi tu walikuwa wanahalalisha ndoa ya jinsia moja. Walikuwa wameweka mfumo wa mafundisho ya watoto katika shule, watoto wafundishwe kama ni vijana wajue uzuri wa mashoga.
Mafundisho mashoga
Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hili jambo la ushoga amepiga marufuku.
amepiga marufuku kabisa.
Ukisoma, hebu kidogo niangalilie katika kitabu cha Walawi 20:13. Hizi ndizo vitu ambazo zimefanya Allah akasirike. Hebu imagine, aliangamiza Sodoma na Gomora. Waislamu kwa maarufu tunawajua kaumu Lutu, wale watu. Wakristo wanasema Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa nini?
Sodoma na Gomora kwa sababu ya maasi kama haya.
Mwanaume anakaa anatamani mwanaume mwenzake.
Anatamani mwanaume mwenzake. Allah, na ndio iko katika nchi yetu, iko katika dunia nzima.
Angalia Italy.
Wengine wanaweka syllabus katika shule.
Waitaliano walikuwa wamefika kiwango ya kuozeshana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabisa Sheikh.
Leo mpaka rais wa Italiano mchanga limekuwa kubwa mpaka anasema anayefaa kutegemewa ni Allah peke yake, Mwenyezi Mungu.
Ni Allah peke yake, Mwenyezi Mungu.
Leo wanasayansi wenyewe wanapata matatizo katika kutafuta tiba ya hii dawa, kumaanisha leo Allah amekasirika.
Tiba ya dawa. Amekasirika na anaonesha utukufu wake.
Na sasa hivi wengi tutaona baada ya Mwenyezi Mungu kuleta hili pigo, anaelekeza wanadamu wapi? Wanadamu wanaelekezwa vipi? Ni ishara gani Mwenyezi Mungu anatuonesha? Lakini lilo kubwa, na wahusia nyote walimwengu wote wanaofuatilia mitandao ya YouTube na mingineyo, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Na kujifunza Subhanahu wa ta'ala.
Hakuna nusra, hakuna uogovu katika huu ulimwengu, hakuna tiba katika huu ulimwengu, katika maradhi yoyote, isipokuwa tutegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kingine
Kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila maradhi yana tiba isipokuwa nini?
ya Bwana Mtume Allahumma salli ala yana tiba kweli. Kifo peke yake
Kifo tu. Kufa lazima tutakufa, kulu nafsi dhaikatul maut.
kabisa. Dhaikatul maut.
Lakini maradhi haya yapo, tiba itapatikana, lakini tukimulilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa ta'ala
Angalia kidogo, tukirudi nyuma kiasi, tuangalie yaliyokuta mitume wa Mwenyezi Mungu na solution
walioipata
ambayo ilifanya majanga yaondokee ilikuwa ipi?
ilikuwa yapi? Ilikuwa
Kuna solution ambayo kwa mfano tutasoma kwa huyu mtume maarufu sana anaitwa Dhulnun ama wa Yunus, Wakristo wanamuita Jona, Yona aliyetumwa kwa watu wa wapi?
Dhunun, Yunus, John ama Yona.
Wa Nineve, wanasema Nineve wa Kristo.
Eninebe ama Eninebe kama tutakosea. Eninebe ya Wakristo.
Huyu Yona alikuwa ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini alitumwa kwa watu wake kwenda kuwaongoza,
Naam. Kabisa. Yaani kuwafikishia ujumbe, kuwakumbusha, kufanya tadhkira
kuwafikishia ujumbe na kuwakumbusha kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Allah.
ila Allah, Mungu mmoja
Na leo nawahusia wanaomgawanya Mungu mara tatu waache.
kabisa
Hatari kubwa. Mungu ni mmoja. Leo hili janga limetufikia, kila mmoja anatabua na kutangaza Mungu mmoja.
kabisa.
Mimi nimeshuhudia katika clip
Na niliona Sheikh Yusuf umenitumia jana video, nilishtuka mpaka nikasema Allahu Akbar.
video.
Leo wanadamu baada ya kukanusha Mungu kwa
అనండి అందరూ.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Karthika
Wanazungumza, wanataja kalima ya Mwenyezi Mungu, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Wengine wakisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Saa hii huu ugonjwa ni adhabu na unatisha, una faida yake na una hasara yake, unafanya wengine warejee katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unatisha Sheikh Yusuf, unatisha na una hasara yake kabisa kabisa. Sheikh Yusuf,
Leo katika taarifa ya saa 7 mchana umesikia county government ya Isiolo, yani maasia yanapunguzwa, uchafu Allah anapunguza katika dunia,
Isiolo yanapunguzwa kabisa, bado inakuwa ni faida, ni hasara lakini iko na faida pia, ina faida
ina faida yake. County government ya Isiolo hapa nchini Kenya imefunga, imeweka marufuku kabisa utafunaji wa miraa.
kabisa kabisa. Janga kubwa sana linalo
Na unajua kwamba ukitembea katika mitaa yetu hususan mitaa ya Kiislamu, Garissa, wapi hapa Nairobi pia,
yetu ya Kiislamu, Isiolo, Garissa, Marsabit, Moyale, hapa pa Nairobi ukiingia Eastleigh, ukiingia Majengo, Ketu Githurai, masha subhanallah.
hapa tuko kwetu Githurai, Miraa inatafuniwa.
Yaani sisi ndio wengi wetu ni Waislamu
Angalia, Mungu amepiga break.
kabisa
Miraa inafanya watu wasisali sala tano.
kabisa,
Miraa yenyewe shekhe wangu nakatwa na mikono.
mikono ya watu
Nashukuru sana kwa kaunti ya Isiolo kwa kufunga hilo. Tena inafaa kila kaunti ifunge kwa sasa, ni janga kubwa.
kabisa.
Miraa imefanya vijana hawaswali.
Kama vile pombe imefungwa sasa hivi, naona pia pombe zimefungwa, mabaa yamefungwa, pia hizi vibanda za miraa, ikiwa vibanda za chakula zafungwa shekhe, bwana miraa ikae tu ikiendelea na haina faida yoyote, zifungwe zote kweli kabisa,
Naam. Miraa ina faida gani? Zifungwe zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ina hasara kiasi, kwa sababu vijana wakikaa katika zile vikao, kwanza ni mahala ambapo wanaweza ambukizana kwa haraka yale maradhi.
haraka sana maradhi kweli
Pili na kubwa zaidi, hawatekelezi ibada ya sala.
sana.
Unaona, hakuna ibada pale, mnakaa kwenye vikao za starehe, tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio mara mingi mimi Sheikh Yusuf husema sisi Waislamu tuko na neema kubwa sana.
Naam. Naam.
Ukiangalia mfano katika adhan, kando na la Allahu Akbar hizo zote, unaingia kuna sehemu ya hayya alal falah.
Naam.
Hayya alal falah maana yake njooni katika kufaulu.
Naam.
Wangapi leo wanataka kufaulu? Allah kila siku mara tano unanadiwa katika msikiti, hayya alal falah, hayya alal falah, njooni katika kufaulu, njooni katika kufaulu. Hii ni neema ngapi Waislamu tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wangapi wanaikanusha?
Naam. Kubwa sana. Wengi sana.
Imagine kila siku leo ukiangalia, ukiuliza kijana leo maisha yako vipi, analia anasema, shekhe, wallahi maisha ni magumu sana, nahitaji kufaulu. Wallahi kila siku anaitwa msikitini mara tano, lakini anakataa, anapuuza.
Atafaulu vipi?
Atafaulu vipi shekhe?
Kufaulu kutakuwaje kama hatutekelezi sala tano?
Na wewe unaitwa kufaulu shekhe, Allah anakuita kufaulishe, lakini unaona bana ikufaulu bado.
Tena angalia Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, inna salata tanhal anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar.
Ndani ya Qur'ani anil wal kabisa akbar, mashallah.
Mwenyezi Mungu anasema hakika ya sala inaamrisha mambo yaliyo mazuri, unaona, na inazuia uchafu, na ukumbuko wa Mwenyezi Mungu katika sala ni mkubwa kabisa.
Naam, mazuri kabisa kabisa, yaliyo uchafu kabisa ni mkubwa kabisa.
Sasa tunataka tumpate Mwenyezi Mungu vipi?
Tunataka kufaulu vipi Sheikh Yusuf?
Tutafaulu vipi bila ibada, ndugu zangu?
Haya maradhi yataisha vipi?
Bila ibada.
Adhabu ya Allah, hasira ya Allah itaisha vipi?
Angalia sasa hivi misikiti imefungwa, lakini hata ndani ya manyumba zetu hatutekelezi ibada ya sala.
Naam, imefungwa. Wengine hawaswali, ni kweli kabisa Yusuf.
Watu tunaona kama hili janga mchezo. Imagine wewe umepata leo wengi, alafu wengine tunasali kwa sababu ya corona.
Tunaona ni mchezo ya corona
Lakini ndugu zangu, tujue kwamba Allah ni mkubwa kuliko corona, na tujue kwamba Allah ndiye muweza wa kila kitu.
kabisa.
Tusalini kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu, wengine mpaka tumeingia uoga, hatutoki ndani ya manyumba zetu. Angalia solution za, yani vitu za kujikinga kwa ajili ya hii maradhi ya corona.
Naam, janga la corona.
Kulingana tunavyosoma kutoka kwa madaktari zetu ambao wamepewa elimu tena na Mwenyezi Mungu hiyo ya kisayansi, kwa sababu hakuna elimu ila elimu ya Mwenyezi Mungu ndiye amefundisha elimu zote.
Na ili yote ni ya Mwenyezi Mungu. Hata nakumbuka innamal ilmu inda Allah, ilmu khasa, ilmu hasa iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anasema, alafu anasema alladhi alama insana Anawafundisha Waislamu wanadamu elimu zote hizi zote, sio elimu tu ya dini, mpaka hizi za kisayansi na nini.
Bilkalam Bilkalam. Kabisa, yote yote ni
Amefundisha wanadamu kwa usita, msaada wa kalamu.
wa kalamu
Hiyo ni katika Suratul Alaq.
alaq
So leo mwanadamu hawezi kufanya lolote bila ya idhini ya Allah, eh?
bila idhini ya Allah. Maradhi yenyewe ndio wengine wanasema, kama nisikia shekhe wetu akizungumzia kuhusiana na corona, na ni vizuri pia tukifuatilia mashekhe zetu kama akina Kishki, hao ndio maulama wa kisasa, ndio maulama wategemewa.
Ni ya Wako tuwasikize mashekhe
Kina Sheikh Yusuf, kina nani, wote tuwasikize kama wakizungumzia mambo ya corona wamezungumza.
Yusuf Abdi wale
Wale Yusuf Abdi wa Mombasa, mashallah, wanazungumzia, ndio maulama zetu tunawategemea.
wale ndio maulama zetu kwa sasa
So saa hii angalia janga la corona pia limefanya Waislamu wakawa kitu kimoja.
kabisa.
Wacha kando na Waislamu, saa hii hata Mkristo na Muislamu ni kitu moja.
Angalia, ilikuwa imeanza vurugu China, Waislamu walikuwa wanafugiwa, wanauliwa, wanafanyiwa vituko, lakini angalia mwenye nguvu Allah sasa naye amefugia kila mmoja.
Vurugu wala ilikuwa imeanza, wanatandikwa, wanadhulumiwa kabisa. Subhanahu wa ta'ala kabisa,
Yeye ndiye mwenye uweza, hakuna mtu anaweza control mwingine.
hakuna kabisa
Sote tunafaliwa kufuata kila maamrisho ya Allah. Leo Waislamu walikuwa wakipata madhara India, wanapata madhara China, lakini angalia Mwenyezi Mungu leo amesimamisha hilo jambo kwa jeshi dogo sana,
kabisa. Ka ugonjwa tu kidogo sana ya kukohoa kuachimua
kidogo sana, virus kidogo imesimamisha maendeleo yote ya dunia.
ya dunia nzima.
Tumuogope Allah.
Subhanallah kabisa
Allah ndiye mkuu. Unaona Nabii Yunus, tukirudi nyuma, ama Nabii Jona alipotumwa kwa watu wake alikaidi amri ya Mwenyezi Mungu, akataa kuwakimbia watu wake, akawa anasafiri usiku.
kabisa. Jona ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kabisa,
Nini ilitokea? Ile mashua ilianza kuyubayuba.
kuyumbayumba
Mungu amekataa, Allah amekasirika, na huyu ni mtume wake, lakini Allah amekasirika kwa sababu amempatia sheria hii, lakini anataka kuikimbia, anakaidi,
wale amekasirika na ya ni kama anakaidi, anakimbia. Yaani shekhe ni kama kukimbia majukumu ya dawa, kama vile Waislamu wenzetu leo hii majukumu ya dawa waliacha shekhe.
anakimbia majukumu. Naam,
Majukumu ya dawa ni yake ya watu wa muhadhara, pengine watu wa tabligh na mashekhe msikitini, wewe na kazi yako, basi majukumu ya dawa umeacha.
wacha hivyo.
Hebu tuendelee kwa Yunus shekhe.
Hatari sana. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alikosa subira kwa sababu alitumwa kwa watu wake, akawa akiwahubiria, lakini wale watu hawasikii, wakawa makaidi.
Naam. Wakawa makaidi
Lakini Allah ndiye anawajua zaidi kuliko sisi na Nabii Yunus na kuliko yoyote.
kabisa,
So alipowahubiria akawahubiria, akaona hawa watu hawaogoki,
wamekuwa too much, wanasumbua tafash.
wamekuwa tafash.
Kwa lugha sasa wanasema tafash.
Nabii Yunus unajua ilimbidi akarudi kwa Allah, akamwambia bana, hawa watu nimejaribu, lakini hakuna hata mtu ananisikiliza.
Sugu shekhe
Allah alimwambia nini Nabii Yunus? Nenda, nimekupatia siku 40, uwapatie ujumbe siku 40.
peke yake 40 days shekhe, 40 days mchezo.
40 days only. Nabii Yunus ameanza from the first day.
Nadhani sisi tumepewa 30 days ya kujirekebisha,
Saa hii katika Kenya tumeambiwa siku 30 hakuna kwenda misikitini, hakuna kutoka.
30 peke yake. Huyu amepewa ama anapewa 40 days.
Huyu alipewa 40 days.
40 days.
Na hizi 30 days ndugu zangu ni wakati wa toba, Sheikh.
Huu ndio wakati wa kumlilia Allah.
Inna Allaha kana tawwaba, Mwenyezi Mungu ndiye mbora kupokea toba. Angalia Nabii Yunus alianza kuwahubiria hawa watu, akahubiri mpaka akafika siku ya 37. Hawa watu hawamsikizi.
Sugu
Mungu amepatia 40, lakini wamefika 37 bado.
40 hawasikii
Nabii Yunus anakasirika, akawaambia sasa mjue kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu, na mwanzo wa adhabu atageuza nyuso zenyu kuwa nyeusi.
kabisa,
Siku ya 38 watu wamebadilika, nyuso zao zimeanza kuwa nyeusi, kiwingu kimeanza.
kuwa nyeusi, adhabu ya Allah kuteremka
Na kawaida zama zile ukiona wingu jeusi Unajua kweli, yani
Wale walikuwa wakaidi, lakini kwa kutafakari walikuwa ni wa haraka, wanatafakari haraka, wakajua sasa kimeumana.
wanajua. So walipoona kiugu cheusi na wameanza kubadilika kuwa weusi, ikajulikana sasa ndio hiyo adhabu imefika,
Wanasema kimeumana, kumeharibika.
kumeharibika. Na ni siku ya 30 na ngapi?
Ya 8
Lakini Yunus alifaa kufikisha siku ngapi?
40 peke yake, 2 imekuwa mtihani.
Ameshindwa na siku ngapi? Alipoona kiwingu Nabii Yunus mitini, akakimbia, akaona adhabu ndio hii inakuja.
Mitini, wanasema mitini, akakimbia.
Alipoingia mitini, yapi aliyojiri?
Naam,
Amepanda mashua,
yuko ndani ya mashua,
yuakimbia watu wake. Alipokuwa ndani ya mashua ikaanza kutikisika. Wanaulizana, jameni, nani kamkosea Mungu hapa?
itakuwaje?
Nani anakimbia mji wake? Kwa sababu ilikuwa ni vitu zimezoeleka zikionekana, ukikimbia watu wako kwa ajili ya janga fulani, ilikuwa inatokea hili, hakuna kutoroka hapo.
Hakuna kutoroka shehe.
Kama vile imewekwa saa hii, ukigonjeka corona unatengenezewa kwenyu, hakuna kwenda nchi nyingine, hapa hapa.
14 days.
Tena ni vizuri ukijua kwamba una haya maradhi usiambukize wasiokuwa nayo.
Usingojee mpaka
Wanasema hivyo wataalamu waliopewa hizo elimu za kisayansi. Sisi hatuna hizo saidi. Sisi elimu yetu ni ya comparative religion.
wajua wengine kabisa. Ndio na maana ukiangalia juu ya meza tumechanganya vitabu zote na Qur'an.
Sisi tumeweka Biblia na Qurani.
Usije ukasema no, kina Saidi leo ataka kuokoka,
Sisi sio wataalamu, sio wasomi wa nini.
ama pengine wengine wanasema sasa Saidi, kina Saidi corona imekuwa mbaya, wataka kumpokea Yesu. Unajua kuna Wakristo comment katika comments ya kwamba sasa naona mnakuwa mko karibu mtapokea Yesu.
Mnasoma Biblia mtapokea Yesu.
Shekhe, hizi ni vitabu ambazo zinatumiwa na kila mtu.
Ni kweli kabisa, na zina mwelekeo.
Leo tuko na vitabu za kila aina, zina mwelekeo
Tumeona kama katika mafundisho yetu ya mwanzo tumeona wana wa Israeli waliletewa janga la tauni.
na ndio kazi yetu hii. Lazima tuwe na Qur'ani na
Na pia nitakuonesha janga lingine katika Biblia.
katika Biblia.
Tegea tu hapo katika mtandao.
Usiende mbali, wanasema usiende mbali.
Usitoke katika Tauhid Islamic Preachers Yusuf Daawa katika YouTube pale.
Naam.
Tutazidi kukueleza mengi katika siku zinazokuja na mafundisho mengi kuhusiana na majanga ambayo yanatukumba katika hii dunia. Yote mengi yamesemwa na Mwenyezi Mungu.
Alafu pia pengine kuweza kuendelesha hii dawa vizuri, kama wewe ni Mkristo ama ni Muislamu, uko na swali yako unaweza weka kwa comment, alafu tunaifanyia kazi, tunakujibu kwa video ambazo zitakuja.
Tutafuata.
Tutakuwa tukisoma comment za Muislamu, comment za Mkristo, tunajaribu kufanya dawa kwa pamoja na kushauriana.
Tujaribu kushauriana
Lazima tushauriane, Mkristo amshauri Muislamu na Muislamu amshauri Mkristo.
Mkristo.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo sio ndio litakuwa mwisho kabisa. Nadhani tutakuwa tukiendelea hivyo, hata kama mihadhara itafunguliwa tutakuwa na vikao pia.
Yaani kabla ya hili janga kuondoka, hizi vikao tutaziendelesha ili kuweza kusaidiana kiimani.
Kuondoka na kwa taarifa Sheikh Yusuf, katika program ambazo Tauhidi imepanga ni kwamba baadaye pengine kesho ama kesho kutwa ama katika video zijazo wachungaji tutakuwa nao na
Naam. Tutaanza kuleta mpaka kama mmoja wawili hivi, kwa sababu sasa inafaa tunakaa 1 meter mbali na wenzetu.
mita 1 meter kweli kabisa. Kabisa.
Kama saa ukiangalia ndugu yangu Said ako mita 1 mbali na mimi, alafu tayari sisi tumejiosha mikono kupitia sanitizers.
Tuko 1 meter kabisa. Sana sanitizer. Tena tuna mara 5 Sheikh. Kuanzia asubuhi, swala asubuhi, alhamdulillah zote kila Muislamu najua hiyo anafanya, na kama haujafanya sijui unangojea nini.
Naam. Ndio hivyo.
Naam Sheikh Yusuf.
Sasa Nabii Yunus,
Naam.
ile mashua imeanza kunini?
Kutikisika ama kuyumba yumba.
Kuyumba yumba. Wameulizana nani anatoroka, nani anakimbia watu wake. Maana hapa hakuna kukimbia, hapa hatoroki mtu.
Maana nani amefanya kosa?
Nani amekosea Allah?
Amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nabii Yunus kwa kuona madhara yatakayowapata wenzake, ikabidi akajitoa, akajirusha ndani.
Baada ya kufanya kura
Ilikuwa pia kuna kula.
kuna vitu kama kura mara tatu, wanaona hapana, si Yunus.
Kula ilimwangukia Nabii Yunus mara tatu. Wanarusha kula inamwangukia Yunus.
Wanasema Yunus
Usahau kula hapo ni kuonesha kwamba pia kula inapitishwa na Mungu.
ni inapitishwa na Mungu
Na usidanganywe, hata angalia wakati wa Nabii Zakaria, wakati inaulizano nani atamlea Mariam, pale ilifanywa kula, unaona, ikamwangukia yeye Zakaria, na Allah akamfanya Zakaria kuwa ndiye mlezi wa Mariam.
kabisa. Kulifanywa kura ikamwangukia Zakaria, Nabii Zakaria awe mlezi wake kabisa,
Sasa hapa kula inamwangukia Nabii Yunus kuwa yeye ndiye mwenye makosa.
Nabii Yunus alayhi salam. Yunus ama Noah ama wengine wanasema Jona.
Jona, Nabii Yona aliyetumwa Nineve.
Naam, Yona.
Unaona?
Naam.
Sasa Nabii Yona aliporuka ndani ya bahari, Mwenyezi Mungu akamsalitisha samaki.
Anaitwa Nyangumi.
Akampa ujumbe yani.
Katika ile Yona 1:17.
Yona 1:17. Yona 1:17.
Yona 1:17 katika Biblia.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akakaa katika tumbo la yule samaki muda wa siku 3 usiku na mchana.
Siku tatu. Tulia hapo hapo.
Mashaallah.
Unaona sasa Yona kwa makosa ya kutotii amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hapa kuna mazingatio.
Kabisa makubwa sana.
Nabii Yunus kwa kukosa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, kwanza alitiwa gerezani, akatiwa katika giza tatu.
Gerezani yani. Akawekwa kwenye sel giza tatu shekhe.
Ilikuwa ni usiku, kuna giza la usiku,
La kwanza ni la usiku,
giza la pili la bahari, unaona, giza la tatu kuwa ndani ya tumbo, amewekwa gerezani siku tatu usiku na mchana, kwa kuhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, kutotimiza zile siku aliambiwa awaongoze wale watu wake.
la bahari, la samaki usiku na mchana. Yaani Sheikh, saa hii umezungumza hivyo nikatafakari kidogo.
Naam,
Ni sawasawa, huenda kama hatutamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakaa sel katika manyumba zetu shekhe, na sisi siku tatu usiku na mchana.
tutakaa sel. Unaona, hii si kaya Nabii Yunus.
Hai si kama Nabii Yunus shekhe wangu.
Olede, kuna nchi ambazo olede imetangazwa mwezi mzima hakuna kutoka kwa nyumba.
Nakumbuka jana ukinitolea story uliona kwa mtandao, sijui kuna nchi gani walifungulia masimba.
Mungu ametuweka sel. Naam.
France walifungulia masimba, hamna kutoka nje.
France already saa hii simba wanazunguka pale.
Ndio wanatawala.
Already hiyo Allah ameweka Wafaransa ndani ya jela.
Ameweka ndani yao
Kenya tunakaribia kuwekwa ndani ya jela.
kabisa.
Yaani jela yetu hiyo ni jela ya Allah.
Hiyo ni sel kabisa.
Haushungwi na mtu.
Tena shekhe,
Serikali inasema hakuna kutoka, huyo ni Allah. Kwa sababu hakuna hatua, hakuna amri inakuja isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
wewe una ya Mwenyezi Mungu Subhanahu
Allah anasema katika sura, katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sinatum wala naum.
illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Angalia, huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saa hii tunaona Nabii Yunus kwa kuhalifu siku mbili peke yake alikuwa afanye subra katika wale watu, na Allah alijua wale watu wataogoka, kwa sababu wale watu walipoona wamegeuka kuwa weusi na wakaona giza, kiwingu cheusi, walijua hii ni adhabu ya Mungu inakuja, na wakajua kweli aliyoyasema Nabii Jona ni ya ukweli.
Ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli kabisa.
Wakawa wakienda kumtafuta, lakini Yona amekimbia, haonekani.
Yuko mitini, sasa yuko baharini mwenyewe kwa raha zake.
Amekimbia, haonekani.
Anasema kwa raha zake haonekani.
Unajua ilitokea nini?
Naam.
Wale jamaa walitafuta, kulikuwa na mzee mcha Mungu, mwanazuoni wa zamani,
Wa zama hizo za Nabii Yona ama Yunus
ndiye akawaambia, akawapatia, akawaambia sasa hii ni hasira ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu
Na ni kweli alivyosema Nabii Yona, adhabu ya Mwenyezi Mungu inakuja.
iko karibu,
Kwa hivyo ndugu zangu, tujue hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, iko njiani,
ishafika tayari,
na nitawaeleza solution kubwa na njia kubwa ya kuweza kujiepusha na hii adhabu. Tufanye nini? Allah ametuwekea misingi mbalimbali ya kuepuka na hasira zake, ya kupunguza hasira zake. Maana Allah, inna Allaha ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe, kama vile vile alivyo sasa, inna Allaha shadidul iqab, kama alivyo sasa mkali wa kuadhibu.
ika
Pia tujue kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu iko mbele ya adhabu.
kabisa.
Allah ana rahma nyingi kuliko adhabu. Ameweka rahma kuwa mbele kuliko adhabu. Lakini hizi rahma tutazipata vipi?
Zinapatikana vipi?
Umeona Nabii Yunus amefungiwa seli.
Amefungiwa kwenye seli tena ndani ya bahari chini, deep sea.
Tena yule mnyama samaki aliyemmeza nyangumi amepewa na masharti na Allah asimdhuru huyu nabii wa Mungu, amwache tu akae pale matumboni tu. Nabii Yunus haoni kitu, hasikii kitu, yuko pale. Nini ilifanya Mwenyezi Mungu akapunguza hasira yake juu ya Nabii Yunus? Ni sababu gani ilimfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akapunguza hasira yake juu ya mtume wake Nabii Jona? Haya ni ibra kwa mimi ndugu zangu Waislamu.
Na kwako wewe usiyekuwa Muislamu, haya ni mazingatio makubwa. Tusione kwamba maneno machache, maneno makubwa, mambo makubwa haya. Solution kilichomtoa Nabii Yunus ndani ya ile tumbo ni nini? Yona 1:17, alafu tuilete katika matukio ya Qur'ani. Yona 1:17.
Yona 1:17 inasema hivi.
Ndio.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona. 1:17.
Naam.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la yule samaki muda wa siku 3 mchana na usiku. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, naam.
Unaona? Kumbe kilichomuokoa Nabii Yona ama kilichomuokoa Nabii Yunus si kingine,
Mashallah.
maombi,
Maombi, istighfar, majuto,
istighfar, majuto. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tauba, tutubu tauba yenye kusihi.
taubatun nasuha.
Nabii Yunus alipogundua kwamba kweli amekosa na yuko ndani ya gereza ya Allah, yuko ndani ya tumbo ya samaki, anasema la ilaha illa anta subhanak in kunt minadh-dhalimin.
Ameteleza tayari. Anta
Nabii Yunus anasema na shuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni miongoni mwa madhalimu.
Allah subhanahu
Allah anasema nini katika Qur'an? Kama isingelikuwa istighfar aliyoileta Nabii Yunus, kama Nabii Yunus hangegundua makosa yake akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, akaleta istighfar, angelikaa ndani ya ile tumbo ya samaki mpaka siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tuleteni istighfar, tumuombeni msamaha, kwani msamaha peke yake ndio unapunguza hasira ya Mwenyezi Mungu. Ile kuomba tauba, ile kutubia mbele ya Allah ndiyo sababu ya kipekee inayotusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulete istighfar. Nabii Yona kama asingelimuomba Mwenyezi Mungu, kama asingelimwabudu Mwenyezi Mungu, angekaa ndani ya tumbo ya samaki siku zote mpaka siku ya Kiyama.
mpaka yaumul kiyama.
Sisi tusipotubia mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakufia ndani ya manyumba zetu. Tutakufa ndani ya jela ambazo Mungu anataka kutuweka ndani ya manyumba. Leo tukidhihirisheni ibada, tuleteni ibada za Mwenyezi Mungu, tukumbuke ibada za tahajjud Waislamu, ibada za usiku. Allah anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar.
Kiyama wa qu'uda karuna fi khalqi samawati wal ard subhanaka fakina
Mwenyezi Mungu anasema, hiyo ni katika Suratul Imran, nadhani ni aya kama sijakosea,
kabisa. 18 hapo, mwisho mwisho zile aya za mwisho za mwisho mwisho kutoka
ni aya za mwisho za Suratul Imran. Hebu nifungulie, nadhani ni aya 103 kitu kama hicho, Suratul Imran.
Suratul Imran.
Sura ya 3 aya 103. Allah anasema maneno hayo, maneno matukufu na makubwa. Naam.
Suratul Imran
Ndio.
103.
103, nadhani hizo ni aya za mwisho mwisho.
Mwisho mwisho ziko mbali, 103.
Naam.
Nashikamana kwa kamba dini ya Mwenyezi Mungu na wala msiachane.
Ndio. Ndio.
Nakumbukeni neema za Mwenyezi Mungu iliyo juu zenu zamani mlikuwa maadui mwisho mwisho huku hizi za na mbili.
Jueni. Naam. Ni hapa mwisho. 192 ndio hii.
Ndio hiyo iko hapo juu
Iko hapa 190 na ndio hiyo hiyo.
ndio hiyo 92. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka batilan subhanaka fakina adhaban nar.
92 bwana. Labana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar.
So 90 ama 80, 180.
Tunaanza hapa juu. Na ndio hii. Usidhani wale wanaofurahia mambo mabaya walioyafanya na wakapenda kusifiwa kwa yale Wasioyafanya. Usidhani wao watasalimika na adhabu, la, bali itakuwa kwao adhabu iumizayo.
Adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Adhabu iumizayo ni 191, ndio hiyo.
191
191 ndio hiyo.
ambao humkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima na wakikaa na wakilala na ufikiri,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima, wakikaa, hata katika kulala wako katika dhikri ya Mwenyezi Mungu.
wakikaa, wakiwa wamelala, na ni wachache sana, ina maana wanapatikana Sheikh,
Kuna kundi linamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wakiwa wima, wakiwa salama, wakiwa wamekaa pia na wakiwa wamelala.
baadhi yao. Na ufikiri umbo la mbingu na ardhi, pia namna gani Mwenyezi Mungu samawati wal ardhi
Wayatafakaluna fi halki samawati wal ardhi, wanafikiri mbingu, umbo la mbingu la ardhi.
na ardhi. Na wakasema, yani wakasema kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutafakari kuona vile Mwenyezi Mungu ameumba juu na chini nini kila kitu, wakatafakari wakasema, Mola wetu hukuviumba hivi bure,
Wakasema naam, ndio, ndio. Rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba bure, hakuna kitu kimeumbwa bure. Kwa watu wenye akili wanajua, ndio utukufu ni wako.
wenye akili, utukufu ni wako, basi tuepushe na adhabu ya moto.
Unaona, Mwenyezi Mungu anasifu watu ambao wanaisimama usiku, wanamlilia saa za usiku, na pia wanaangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu, wanagundua kwamba Mwenyezi Mungu hajaumba bure.
Wanamlilia Allah
Anasema Mola wetu tukinge na adhabu yako ya moto.
adhabu ya moto.
Kabla ya hii adhabu ya moto, ndugu zangu, tusimameni wima, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na janga kuu la korona.
Hilo ndio Sheikh Yusuf, nikiongezea kidogo, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume ambaye amesamehewa madhambi yake yote, alikuwa ni mtu wa janna.
Naam. Allahumma salli ala kabisa kabisa.
Leo Muislamu akiambiwa katika hii nchi yetu, pengine wewe ni mtu wa janna, kama walivyobashiriwa baadhi ya maswahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijui kama kuna mtu angekuwa anasema, ungekuwa unaambiwa kitu unasema Sheikh, mimi ni mtu wa janna, kwa hivyo niache.
Naam, ndio, ndio,
Lakini muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa janna, kipenzi cha Allah, lakini shekhe alikuwa anasimama usiku kucha mpaka miguu inafura, miguu yake inafura, mpaka Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unajitaabisha?
naam, naam, ndio,
Kwa nini unajipa tabu kubwa? Wewe ni mtume wa Mungu, wewe ni mtu wa janna, kwa nini unajitaabisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeye Aisha, je, mimi nisio abdan shakura, nisio mja mwenye kushukuru neema za Allah?
naam,
Yeye bwana mtume kando na kuwa ni mtu wa janna, alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inafura. Mimi na wewe tumefanya ibada ngapi?
kabisa.
Mimi na wewe tuko na neema ngapi ambazo hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwako Sheikh Yusuf.
Unaona, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa pia baadhi ya njia zinazomfanya Mwenyezi Mungu anapunguza ile hasira yake.
Naam. Naam Sheikh.
Hilo ndilo kwa sababu sasa hivi hasira ya Mwenyezi Mungu iko katika ulimwengu, iko kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu mojawapo wa njia ambazo zinafanya apunguze adhabu, tumeona moja, kuleta ile kumuomba Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuleta istighfar.
Kabisa. Mwenyezi Mungu.
Anazidi kutueleza katika Suratul Furqan Saidi, utanisomea aya ya 60 na nini?
Naam Sheikh Yusuf.
Suratul Furqan aya 68.
Sura Al-Furqan 68.
Naam.
Naam, kidogo tu Sheikh Yusuf.
Naam.
68.
Naam.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndio.
Na wale wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, wala hawaui nafsi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki
Ndio. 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 Kwanza Mwenyezi Mungu anataja madhambi makubwa, madhambi makubwa ulimwenguni.
kabisa.
Mojawapo wa dhambi kubwa ambayo inaleta hasira ya Mwenyezi Mungu ni kuua nafsi ambazo Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Amekataza, ameharamisha.
Leo mauaji yamekithiri katika dunia mengi sana, vifo vya holela holela.
Ni mengi sana kabisa
Leo imekuwa kutoa uhai wa binadamu ni kama kutoa uhai wa mnyama.
kabisa
Leo watu wanachinjwa kama vile kuku zinachinjwa.
kabisa
Watu wanauana kuliko hata hayawani.
kabisa.
Hili ni jambo moja linafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika. Na ndio nikirejea nyuma tena, nikitaja tena na kukumbusha tena, ili hili janga liingie kule sehemu za China, mauaji yalikuwa yametekelezwa mengi, waliuliwa watu pasipokuwa haki.
Naam Sheikh. Naam, mengi sana na dhulma kubwa, hapa sikuwa haki kabisa.
Unaona, Hili ni kosa moja ambalo linafanya Mwenyezi Mungu anakuwa na hasira, anakasirika wanadamu tukikosa huruma na kuuana ovyo ovyo.
Naam, Kabisa.
Pili, amesema kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Leo wangapi wanaabudu viumbe?
Wengi sana
Pope amefikia kiwango cha kuabudiwa, anaabudiwa na baadhi ya watu.
anaabudiwa. Nakumbuka video ya jana. Ni jana? Nakumbuka video
Tutaweza kuiweka wazi katika mtandao, akisema mwenyewe watu wanamwabudu, watu wanamwabudu, na anasema hafai kuabudiwa, kwa sababu tunakumbuka Yesu katika Mathayo 23:9 alisema wala msimwite mtu baba, maana baba yenu ni mmoja aliyoko wapi?
editing tutaiweka kabisa. Duniani aliye mbinguni.
Lakini Pope wamemfanya kuwa baba,
Yaani na maana wamepatia cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wamempa cheo cha Mungu.
Unajua wengi wakisikia baba wanajua pengine ni baba mzazi, baba, lakini
Sasa huyu baba ya nani? Hana watoto, hazai, haoi.
hana watoto, hazai kabisa
Unaona, so hii ni janga kubwa, na ndio naona pia pale kumekuwa na wameafektika sana, kwa sababu wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
sana. Sio kwa Mwenyezi Mungu.
Kando na kuabudu Pope, wengine tunamgawanya Mwenyezi Mungu, tumeacha Mungu wa kweli, Mungu wa haki, huwallahu ahad.
Mara tatu
Angalia kama sisi wa Afrika hususan wa Kenya, ukiangalia Wamasai waliabudu Mungu mmoja, wanasema Egai Egai na bo.
wa Kenya. Engai nabo, engai nabo. Yaani Mungu ni mmoja peke yake.
Sasa hii wana wengine wamekuja hawa wamishonari wanasema Mungu watatu.
Wamewabadilisha. Yaani Masai ile shuka yake hajawacha.
Hajaacha, lakini ameacha yule Mungu mmoja.
Ile mila yake ya kutumia dawa za miti shamba nini hajawacha.
Ndio. Naam.
Kitu amewacha Sheikh Yusuf kama unavyosema, ameacha mila nzuri sana.
Amemwacha Mungu wa kweli.
Amemwacha Mwenyezi Mungu kweli. Asemi sasa engai nabo.
Ameacha kusema Egai na bo.
Asemi kabisa.
Anagawanya tu.
Aga Mungu mara tatu.
Mungu anakuwa na kona tatu. Hauoni hiyo hatari?
Hatari kubwa sana.
Hatari kubwa sana, na ni mojawapo wa vitu ambazo zinaleta hasira ya Mwenyezi Mungu.
Hasira ya Mwenyezi Mungu.
Katika Qur'ani na imani ya Kiislamu Allah amekataa.
Nadhani Shekhe ukisema ana imani ya Kiislamu, nadhani pia katika imani ya Kikristo pia haikubaliki.
Naam.
Haiko katika vitabu, ni kulazimisha tu, wanalazimisha, inalazimishwa.
Haiko, imelazimishwa tu, lakini Mungu alikuwa ni mmoja.
Nadhani Shekhe walivyofanya Wabaniani jana, nadhani hata wenzetu hivi karibuni pia nadhani wataanza nao pengine katika manyumba zao za ibada wataanza kusikia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Naam. Muhammad Rasulullah. Insha Allah, tusemeni insha Allah watu watatamka shahada.
Inshallah wenyewe tu peke yao.
Unaona? Tunaendelea na hii aya.
Inshallah.
Aya 68.
68. Na wale wala msimwabudu mola mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, wala hawaui nafsi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, wala hawazini.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Pia dhambi nyingine ambayo imekithiri katika ulimwengu hii, imekasirika, hii ndio imezidi, na wengi watakaokuwa jahannam wazinifu wataogelea na usaha.
Hii ni janga kubwa Shekhe, inatisha kwanza. Kwanza ndio iko juu sana kabisa. Mwenyezi Mungu kabisa.
Zinaa imekithiri katika dunia.
Nakumbuka Mtume akisema, yani kuna zama zitafika zina itakuwa si jambo kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Yani ule atakuwa anaogopa zina kabisa, atakuwa akiambia watu wa Shekhe, wewe bwana, yani itakuwa ikifanywa mpaka hadharani. Yule mzuri kabisa atakuwa na imani wakati wote, sasa atakuja na wakuta anaambia, wewe bwana shekhe ama fulani, wewe bwana nendeni mkajifiche pale kidogo basi, kwa nini wafanye hadharani?
Naam.
Maana zina itakuwa ni jambo la kawaida.
Hatari. Ukweli.
Leo ukiangalia katika mitandao yetu, ukitaka simu yako inunuliwe vizuri, basi lazima picha iwe ya mwanamke ako uchi, amevaa chupi shekhe.
Amevaa chupi. Wacha hivyo.
Naam.
Hapa sijui hapa kwetu katika matelevisheni, ndugu yangu, kuna nyimbo zinaitwa gengetone.
Naam Sheikh Yusuf. Gengetone.
Hauwezi weka mbele ya mtoto.
Unajua sisi tuishi katika majirani ambao sio Waislamu.
Ndio.
Hata ukiishi kwa majirani wa Kiislamu kwanza ndio waovu zaidi kuliko hata wenzetu.
Juzi nimesikia watoto huko barabarani wanasema Queen Machine.
Naam. Sheikh, nikikumbuka siku moja tukiwa Mombasa muhadhara, kijana ametoka madrasa.
Naam.
Mimi niko nyuma yake muendelea muhadhara kule saa 10 tulikuwa tukibadilishana.
Naam. Naam.
Kijana ametoka madrasa, niko nyuma yake pole pole, mimi mwenyewe nasema mashallah kijana maridadi.
Naam. Naam.
Dakika mbili hazijapita kijana nikimwangalia yuwatoa kanzu.
Naam.
Akatoka kofia na kanzu, akachukua fulana akaifunga hapa.
Naam.
Akayapiga chini aje. Asema kuna nyimbo moja ya huyu shenzi huyu Diamond.
Oh, kanyanga.
Kanyanga. Nashindwa leo na uzushi kanyanga.
Kanyanga uzushi. Kanyanga.
Kijana mdogo sana. Yuko tu barabarani, kuuliza kijana, hii kanyanga nini? Aliuliza Sheikh, yani uko nyuma hivi? Mtoto mdogo sana.
Naam.
Mombasa, niambia wewe Sheikh uko nyuma hivi? Hii kanyanga tunakanyanga kila kitu. Hii uzushi tunakanyanga.
Uzushi.
Yaani mwenyewe mtoto anakuambia utasema Ni mtu mzima. Amuza Kanyanga ndio nani kakufundisha?
Mpaka Waislamu wanaweka ringtone.
Ustadhi gani kakufundisha?
Shekhe, kuna baadhi ya ndugu zetu napigia simu inasema kanyanga uzushi, sijui udagade, sijui ni udagade ama ni nini.
Niambia alaza Kanyanga uzushi. Sasa kijana Kanyanga zote. Nikamwambia ustadhi gani kakufundisha leo madrasa?
Naam.
Ambia si ya madrasa shekhe wangu. Sasa tunaenda na mtoto mdogo, naenda nazungumza na mtoto mdogo tena kimdogo kabisa.
Naam. Naam.
Sema sasa pengine yuko darasa la 3 ama la 4.
Naam.
Mwenyewe hata utasema ni mtu mzima, shekhe tunazungumza pamoja.
Naam.
Kanyanga nani kakufundisha ustadhi gani? Aniambia shekhe si ustadhi, wewe uko nyuma sana shekhe.
Naam.
Tuongea katika barabara. Hii ni ya mwanamuziki wetu bora. Tena ni mwenzetu.
Amejenga msikiti.
Amejenga msikiti mwenzetu. Diamond, Diamond. Naambia sawa inshallah. Wewe acha niende nikaswali kwanza. Nikaenda nikifikiria huyu mtoto akikua shekhe, akishakuwa anakuwa na mazingira gani?
Hatari. Anakuwa vipenzi zao wanakuwa ni wanamuziki.
Wanamuziki. Huu ndio msiba.
Leo badala tumpende Allah, tunapenda Diamond.
Naam. Diamond.
Badala tumpende Allah, tunapenda sijui Cyrus, sijui wanasema Odiwa Mula.
Cyrus.
Alafu miziki yenyewe wanawake wanaimba wakiwa na machupi. Leo Allah atatuhurumia.
Yaani mwenyewe utashangaa hawezi kutuhurumia shekhe.
Hiyo ni zinaa ya macho.
Mpaka kwanza serikali kwanza kama ya Kenya ifunge vitu kama hizi. Maana kuwe na sheria shekhe, kuwe na sheria nzuri.
Hiyo ndio hata ndio over 18.
Over 18 shekhe, hata we kama utakuona hizi takataka zako basi we chukua katika YouTube ama chukua wapi. Hata YouTube inafaa ifunge shekhe. Hii hasira ya Mwenyezi Mungu itapungua vipi ikiwa hizi vitu zaendelea?
Watu wanatembea uchi.
Watu wanaimba uchi shekhe.
Na ndio naona saa hii Mungu amefunga. Sasa watu na masuruali yao na machupi zao wanawake ndani ya manyumba.
Kuna siku nilizungumza kidogo mawaidha, si kwamba si ni mashehe sana ama ni maulama, ni ile kidogo tu twajua.
Naam.
Ndio Bwana Mtume anasema
Tusisimamishe dawa kwa sababu ya janga la corona.
Bwana Mtume anatueleza khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenyu ni yule ambaye anasoma Quran.
Wa alama.
Hata kama ni alif b t wewe waijua, wewe basi hakikisha alif b t umefikisha.
Ndio. Umeifikisha.
So katika dawa zetu mara mingi pia uingia msikitini sometimes tunazungumza mawili matatu, unatoka unaenda zako.
Naam. Naam.
Nikawa nazungumza na wauliza, nikawa nauliza maswali leo Muislam, tuzungumze ukweli.
Ndio.
Leo Muislam katika nyumba yake, mfano tuachane na vitabu.
Naam.
Maana leo shekhe Muislam kuchukua kitabu mfano kama hiki asome wote Islam hawezi kubali.
Naam.
Kwa nini amini Muislamu? Sasa wote Islam Muislamu na ujua.
Naam.
Leo lakini muulize Muislamu Uislamu ni nini?
Ajui.
Hajui shekhe, hajui kabisa.
Ajui. Anasema Uislamu ni dini tu.
Uislamu ni dini shekhe, Uislamu dini basi tosha.
Lakini angalia katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam Shekhe Yusuf Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sio sisi, sio alim, kuna mashekhe wasomi.
Kuna mashekhe maulama wako madai tu, madai wa chini tena, hata bado tuko chini sana.
Sisi ni madai tu wa comparative religion. Bado tuko chini, tunajifunza pia, tunasoma mengi kwa mashekhe wetu wakuu katika Kenya na bara la Afrika.
Naam, tunajifunza. Kwanza shekhe, utansamehe mimi kwanza nasoma mengi, utansamehe shekhe.
Naam.
Kwa shekhe aitwa nani?
Kina Uthman Maalim, kina Nuruddin Kishki, mashehe wetu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la heri, wanatufundisha mengi kila siku.
Uthman Maalim Kishki, mashehe wetu Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mengi sana. Kama jana tulikuwa tusikia kuhusiana na corona, shekhe, na tukisikiza pale kwa gari tulikuwa tusikiza shekhe nani? Aitwa nani?
Kishki.
Kishki. Shekhe anazungumzia maneno mazito shekhe.
Naam.
Kwanza kuna sehemu alinitisha mwenyewe nikababaika. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafukuza mpaka katika nyumba za nyumba misikiti.
Misikiti ametufukuza.
Ametufukuza shekhe, hiyo kitu ilinipiga stress.
Na leo mwanadamu mpaka saa hii Muislamu hajapata ibra.
Hajapata ibra shekhe.
Mungu amekufukuza ndani ya nyumba ya ibada.
Sasa kwanza Muislamu ndio wa anna masajida lillah fala, hiyo yani nyumba za ibada, misikiti yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu.
Na anasema wa ana masajida lillah.
Leo unashangaa baniani ambaye anaabudu ng'ombe leo inamtisha mpaka anakuwa na ibra, anaanza sasa, hata kama ni kwa mziki, lakini ile anaweka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anaiweka.
Tena katika amri. La ilaha Muhammadur Rasulullah.
Lakini leo Muislamu wallahi utashangaa leo katika hili, hatusemi watu wawe na jambo ambalo ni litafanya, yani corona ndio kama ibada yao, ama corona ndio itakufanya umuogope Mwenyezi Mungu, lakini ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio, kuna mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anatufundisha, anafufua nyoyo shekhe.
Naam. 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 Kuna mafundisho. Allah anainua nyoyo, anafufua nyoyo za Waislamu walioghafilika.
Yeye ndio anahuisha na yeye ndio na anafisha.
Na anafisha.
So tayari tulikuwa tumekufa shekhe.
Anahuisha baadhi ya nyoyo za Waislamu.
Tena sisemi ati unajua kuna wengine basi shekhe akisimama msikitini, ngoja shekhe kabisa wazike wafu wao,
Kuna walking dead man, usisahau. Hata Yesu alisema waache wafu wazike wafu wao. So unaweza kuwa mufu lakini unatembea.
unatembea.
Watu washakufa.
Nasema kuna mashehe, unajua kuna shekhe, kuna mashehe wengine mtihani, basi akisimama msikitini yeye basi ndio Yeye ni mtu wa janna.
Na. Naam.
Kama ndugu zetu wengine sitawataja, siendi huko.
Naam, usiende huko.
Yani hata ukiwa ukipita nao kule barabarani, shekhe hakutolei salamu.
Hata salamu hakuna.
Kwa nini? Ye shekhe, ye kazi yake ye ni ibada tu 100%. Shekhe, Bwana Mtume alikuwa amefanya ibada kiasi gani? Lakini alipenda watu, alikuwa akiweka watu karibu.
Na alipenda watu wote.
Lakini leo utakuta baadhi ya mashehe mtu akishasa, na sio mashehe tu, mpaka wale wako chini shekhe, basi mtu akishaswali swala tano, wewe humfiki, haumfiki.
Tunatenganisha. Naam. Naam.
Sijui kama wanielewa Sheikh Yusuf, lakini
Naam. Hapa uliposema, ulipouliza nini Uislamu, ama ukiuliza ni nini Uislamu, mtu anasema Uislamu ni dini tu.
naam, ni dini tu.
What is Islam?
What is Islam?
Lakini angalia Jibrili alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza Uislamu ni nini, pale palipatikana mafundisho ya zaidi ya lisaa
What is Islam? Naam Sheikh. Allahumma salli ala Naam. Yani sali zima akizungumzia tu Uislamu, Uislamu peke yake.
Uislamu, kwa sababu Uislamu mafundisho yake makubwa.
Mashallah.
Katika pati inayokuja tutaweza kuangalia na kujua, hebu tumalize hii aya kujua Mwenyezi Mungu anatuelekeza wapi ama huu Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Ya mwanadamu
Katika pati ya pili tutazidi kuangalia maisha kulingana na dini yetu ya Kiislamu, maisha kulingana na Qur'ani na Biblia pia.
ya Kiislamu na Biblia
Mungu anataka tuishi vipi?
kabisa.
Maliza hii aya ya Qur'ani tunayozidi kusoma katika Sura Fulani.
Ya 68. Tulikuwa tumefika pale kwa zina. Unajua ukishafika kwa zina mengi yanajitokeza.
Zina imekithiri, tumeona. Zina iko wazi leo, watu wanawana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, yako mengi tu yaliyotokea ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Zina iko
Ilifanya Mwenyezi Mungu akaangamiza watu waliotangulia kuabudu vinyago, kuabudu binadamu. Kama hapa Kenya tumeshuhudia Wanyonyi, Jehovah Wanyonyi, jamaa Mluya anaabudiwa shekhe, jamaa mzee mzima amekufa, lakini mpaka saa hii anaabudiwa na yuko kaburini.
Wanyonyi, Jehova Wanyonyi anaabudiwa, anaabudiwa, wanasema tu atarudi.
Watu wanazidi kujiletea vitu vingine, na hiyo ya zina ndio imekithiri zaidi. Leo watoto wetu wana boyfriend na girlfriend.
Hizo kwanza ndio mtihani leo boyfriend
Mtoto wa shule standard 6, standard 8 ako na kasichana kake ka girlfriend, na wewe mwenyewe mzazi wanapendana na fulani, unaona mashallah, Asmani wanapendana na Fatuma,
8 ka girlfriend tena kuharibu wewe mzazi watia mpaka mashallah. Unajua nini maana mashallah sheikh?
anatia mashallah.
Mashallah muombe dua, wewe endelea bana, wewe Mwenyezi Mungu anakuletea.
Mwisho unasikia sasa hivi unakuta, nilikuwa naangalia kwa mtandao, msichana wa miaka 12 amezaa, mtoto wa miaka 9 amezaa,
Amekuletea tena wazazi wa siku hizi tuna mtihani. Umeniletea kababu, basi umeteleza.
mjukuu amekuja.
Mjukuu umeteleza, amekuletea kamjukuu.
Tuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ya Allah ni kali, tumusheni Mwenyezi Mungu.
Itakullah, itakullah. Itakullah hivi.
Maliza.
Inazidi kusema na atakayefanya hayo
Ndio atakayefanya zina, atakaye abudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, atakaye ua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuua, yani atakaye ua holela holela, ovyo ovyo, mambo ya kuua watu ovyo ovyo.
atapata Mwenyezi Mungu. Naam. Ovyo ovyo. Na atakayefanya haya atapata madhara papa hapo ulimwenguni kabla ya akhera.
Atakayefanya haya, ndio haya madhara tunapata. Korona imekuja, kulikuwa sijui kisonono, ukimwi huko, kuna maradhi ya zina shekhe.
Yaani
Mimi niliwahi kusoma nikiwa shuleni, kuna maradhi inaitwa genital herpes.
kuna mpaka Ebola ilikuwa. Naam. Maya ya.
Wacha syphilis.
Na zingine
Syphilis watu wanajua.
wamezoea.
Kuna genital herpes, kuna chancroid.
Sheikh Quraysh.
Chancroid.
Zingine mpaka nitawadhe Yusuf.
Maradhi ya zina haya. Unaona?
Naam.
Yote hii ni balaa, kwa sababu Mungu anasema mtapata madhara hapa duniani kabla ya akhera.
Makubwa tena sana kabla ya akhira.
Ni nini kingine tunatarajia?
Wallahi
Haya yanayotukumba sasa hivi duniani ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, kwa sababu ya madhambi zetu wenyewe.
kabisa.
Bali za andiko
Imeisha Sheikh Yusuf. Bali nasema watapata niendelee na hiyo ingine.
nusra sasa. Kwa sababu chini ni nusra. Tukitaka hii madhara ituondokee tufanye nini?
Na inasema na atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama.
Ukiendelea, ukifa katika hali ya uzinifu, ukifa hali ya kuua watu, ukifa katika hali ya kuabudu masanamu na kuabudu miungu, siku ya kiyama motoni.
Hali ya zina
Hata uitwe Muhammad, uitwe Hassan, uitwe Hadija, Lakini wewe msilifu unakufa katika zina, wallahi wa billahi, jahannam.
finari jahannam. Jahannam ndio inakusubiri.
Tufanyeni tauba, tumcheni Mwenyezi Mungu. Teremka chini,
Inasema na atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama,
atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama,
na atakaa humo kwa kufedheheshwa muda mrefu kabisa milele.
atakaa humo kwa kufedheheshwa mpaka milele.
Milele.
Ehe, ndio
Sasa hapa ndio ile unataka inakuja.
tauba inakuja.
Ila yule atakayetubia na kuamini
Ila yule atakayetubia na kuamini na kufanya vitendo vizuri.
na kufanya vitendo vizuri. Naam.
Unaona, sharti la tiba, sharti ya kuondokewa na haya maradhi, sharti ya kuondokewa na balaa za dunia ni kutubu
Naam. Naam. Na kufanya vitendo vizuri vyema,
na kufanya vitendo vizuri.
basi hao kabisa.
Tulishe mayatima, maskini.
Mayatima leo, kwanza mayatima tumewatupa Sheikh
Shekhe, kuna lingine kubwa, matajiri hawatoi zaka, hawatoi, wamekataa.
kabisa, hawatoi. Kama jana nilikuwa
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mojawapo wa majanga yatakayokuja duniani ni matajiri wakikataa kutoa zaka, maana zaka ni faradhi.
naam kutoa zaka, na nadhani Sheikh Yusuf kuna wakati tulikaa katika matatizo ya dawa, wallahi tulikuwa tumesumbuka sana mpaka tukajiuliza, tukawa tunajiuliza sisi wenyewe kwa wenyewe, kweli Sheikh, siku hizi Waislamu hawatoi zaka?
Ndio kweli hizi zaka zinaenda wapi?
Maana kama zaka ingekuwa dawa haingesimama, wallahi haingesimama, ingekuwa na nguvu sana.
Dawa ingesimama, dawa ingekuwa ina nguvu, ingetembea kila mahala,
Tungekuwa mpaka na maofisi zetu leo, tungekuwa na kila kitu chetu leo, ma station za radio leo, tungekuwa na station yetu ya tauhidi.
redio, stesheni zetu za redio. Sahii mayatima wa Kiislamu wanalindwa na kulishwa na wasiokuwa Waislamu.
Kwanza shekhe, hapa area yetu, hata kuna siku kijana yule alipopotea, tuliangalia katika nyumba shekhe, nyumba nyingi sana zimeandikwa za orphanages.
Wewe unafikiria Waislamu hawana mali? La,
Ukiangalia ni cent something, yani ya Wakristo.
ni za Wakristo. Wakristo ndio wao ndio wanajali zaidi mayatima kuliko sisi, na hali ya kuwa dini yetu ya haki.
Hatukisema ni vibaya wafali kuwaeka mayatima kuliko sisi. Leo shekhe, imekuwa ni mtihani sana.
La,
Leo tunajua kama Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani kitabu cha Allah. Leo tunajua kama ni boarding zetu za Kiislam, tunajua hizo ndio boarding za mayatima.
la, naam, ni ya mayatima.
Leo boarding ikifunguliwa, boarding ni mayatima. Wale watoto wetu, mfano mtoto wangu, mtoto wako, hauwezi mpeleka ile boarding.
Hatuna haja wajue nini,
Kwa nini?
labda ukifa atapelekwa na
Atapelekwa. Kwa nini? Kwa sababu ile boarding ya yatima shekhe iko na mitihani.
la.
Shekhe, ukisikia mtoto amepelekwa boarding, wewe jua basi huyo mtoto ndio atakutoka na ilmu, atakuwa hafidhul Quran, atakuwa ulama. Lakini hebu mchukue kando, muulize, wewe nenda pale katika ile nyumba ya mayatima ama katika msikiti ama madrasa ya mayatima, muulize hapa mnakula nini? Wallahi utalia shekhe, kama una imani utalia.
Na mimi ndugu yangu mimi ningepropose, ingekuwa kweli tunafuata sheria ya Uislamu na tunafuata dini yetu, mayatima hawangekaa peke yao.
Na Waislamu tupo. Naam, naam kabisa, naam. Shekhe ifaliku kama yatima, kwa nini akaa peke yake
Mayatima wanafaa kuchanganyika na watoto wengine, ndio wasiwe na ile huzuni ya kuwachwa peke.
na watoto wetu? Yani leo Yusuf yani mfano saa hii shekhe, kuna watoto ambao wamekuwa wamefiwa na wazazi wao.
Naam.
Leo hebu imagine ule mtoto amemzoea baba na mama, leo amemzoea baba na mama, anaenda wanawekwa, yani wanatengwa, ni sawa sawa na wako na corona, tunasema ni sawa sawa na corona.
Alafu wanaenda kuwekwa na wenzao. Ndio.
Hii pia shekhe inaweza kuwa ni adhabu, ndio Mwenyezi Mungu naye pia anatutenga shekhe.
Kwa hivyo kubwa la zuri, kwa sababu ya wakati, ndugu yangu Said, tujirekebishe kwanza.
Naam, naam Sheikh Yusuf kabisa.
Pia hili jambo la zaka, matajiri mtoe, hatusemi mtupatie sisi, msitupatie sisi.
Sio lazima mtupe, kuna mayatima
Kuna mayatima, kuna maskini, kuna mambo mengi, misikiti inahitaji kujengwa, visima za maji zinahitajika.
kabisa, kama saa hii msikiti kabisa
Ndugu zangu Waislamu, kama wewe ni tajiri umefika kiwango cha kutoa zaka, toa zaka, tupunguze hasira ya Allah.
ya Allah subhanahu
Kama ni sisi wengine, tulete istighfar, tumwabudu li Allah subhanahu wa ta'ala, tuombeni msaada kwa Allah, Allah atatunusuru.
kabisa.
Kufikia hapo, mpaka wakati mwingine tutakapoingia katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu ya ana kwa ana katika Tawhid Preachers of Kenya.
Naam Sheikh Yusuf, Islamic Preachers of Kenya.
Tunawatakia kila laheri Waislamu wote na viumbe vyote duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake Atulinde sote na majanga haya ya corona.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu apunguze hasira yake, atujalie rahma zake, alinde Waislamu wote popote walipo na janga la corona.
Amin. Amin. Amin.
Pia kwa ndugu zetu wa Kristo pia awalinde wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awalinde na janga hili kuu la corona.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutekeleza ibada zake, tuwe ni wenye kujua haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, tuwe ni wenye kujua batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka.
Amin. Amin. Amin.
Kuna ndugu zetu ambao wamelemewa na maradhi yengine kando na haya maradhi ambayo yamegonga vichwa vya habari.
Amin.
Kuna wengine wamepata maoperesheni kama ndugu yetu Abdalla akiwa katika nchi ya Oman, anatarajia kufanya operation hivi karibuni. Amekuwa mgonjwa, ametoka hospitalini, lakini bado anarudi katika operesheni. Mwenyezi Mungu amjalie shifa na dawa.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie shifa na dawa katika maradhi haya ambayo yamekithiri katika dunia na kuwa katika tishio kubwa katika dunia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Sasa hakuna hivi ustadhi hivi. Watu wasalimiana.
Wanasalimiana hivi.
Salamu alaikum. Hata nyinyi kwa mitandao pia chukueni.
Tunasalimiana hivi.
Kwa
Alafu usisahau kuoga vizuri mikono kila wakati.
mikono kila wakati.
Waislamu tutawadhani tusalini sala tano kweli, kila sala unatawadha, unajiosha. Huo ndio Uislamu. Tufuateni mfumo wa maisha wa binadamu. Leo tumekamilisha hapo, mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullahi.